Pamoja na uzoefu wangu wote wa kusimama kwenye majukwaa na kuzungumza, huwa inakuwa ngumu kidogo, kwa sababu huwa inanikumbusha kwamba sio kwa uwezo wangu wala kwa ujanja wangu, ila ni kwa uwezo wa Allah ambaye ametuwezesha sisi wote leo kwanza kuweza kufanikiwa kuandaa tukio hili, lakini pili kuweza kushiriki, kwa sababu yeye ndio muweza wa kila kitu. Tungeweza hata kuamka sote tunaumwa leo, au hata tungeamka na dharura nyinginezo tofauti tofauti, lakini naamini kabisa ni yeye ndo anapanga na kuhakikisha na kuamua jambo fulani liwe, basi linakuwa. Kwa hiyo kwa hilo kabisa sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Cha pili, napenda kuwashukuru nyote kwa kuweza kutenga muda wenu na kujipanga na kujiandaa na kuona umuhimu wa kushiriki jambo hili au kuunga mkono, naweza kusema wazo hili la mtoto wa kawaida kabisa. Labda mwili unaweza ukawachanganya, lakini hata miaka 30 sina. Kwa hiyo kuwaona dada zangu wengine hapa ni mama zangu, lakini wakiwepo pia wadogo zangu, kuamini katika wazo na kuona kweli tunaweza kuunga mkono na kuona kwa jinsi gani kama wanawake wa Kiislamu tunashikana, tunaungana na kujumuika pamoja kufikiria vitu ambavyo vitatusaidia kama wanawake wa Kiislamu, kwangu mimi ni jambo kubwa sana ninalowashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuweza kutenga muda wenu, kuamini katika wazo hili na kuunga mkono na kuwepo hapa. Lakini cha tatu, naomba niwashukuru pia wale wote ambao wametuunga mkono kuweza kuhakikisha leo tunafanikisha jambo hili. Sponsors wetu wote na wengine si sponsors, lakini walitutafuta wakasema mimi nataka kuwanunulia tiketi watu 10 ambao hawana uwezo. Wapo watu humu ndani wameshiriki kwa free ticket. Tumewaambia tunahitaji wanawake kushikana. Kwa hiyo kuna lolote ambalo linaweza likawa kibinadamu haliko sawa, lakini wale ambao tulinunua tiketi tuamini kabisa kwamba sisi tulionunua tiketi na sisi ambao tulitoa cha ziada na sisi ambao tulitoa kama sponsors ndo tumewezesha jambo hili leo kuweza kufanikiwa, na tumewezesha wanawake wengineo ambao hawana uwezo wa kuweza kushiriki vitu kama hivi kuweza kupata elimu, kuweza kubadilika, kuweza kujifunza, lakini pia kukutana kama ndugu, kuzungumza, kufahamiana, wameweza kushiriki leo hii. Kwa hiyo tujipongeze kwa hilo. Takbir. Lakini kitu kingine ningependa kumshukuru sana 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 mama yetu Mheshimiwa Ashatu Kijaji. Mimi namtazama kwa muda mrefu sana, lakini naamini wako mabinti ambao leo hii hapa ndo kwa mara ya kwanza tunapata fursa ya kumuona. Tunamshukuru na naamini hii ni shukurani ya niaba, na sisi pia huko tunashukuru kwamba ameweza pamoja na ratiba yake ngumu na majukumu yake mengi kutenga muda wake kuweza kuhakikisha kwamba leo tunakutana hapa kama wanawake wa Kiislamu, tunajadili pamoja masuala haya, lakini pia tunafahamu kwamba yeye ndo waziri mwenye dhamana, akituonyesha kwamba anaweza na amekuwa yani katika mawaziri toka uteuzi, ili afahamu kwamba namfahamu vizuri sana, namfuatilia toka uteuzi wake, hajatenguliwa pale alipo. Hii inamaanisha nini? Hajatenguliwa wala hajahamishwa pale alipo. Hii inamaanisha nini? Kwamba kazi anaifanya vizuri sana, si ndivyo? Na sisi ndo wafanyabiashara, si ndio? Au wengine wafanyabiashara wa baadaye. Kwa hiyo tuko na mtu sahihi humu ndani. Kwa hiyo tunamshukuru sana kuweza kutenga muda wake, kuamini kwamba anastahili kuwepo na sisi leo, kutupa muda ili aweze kutusikia, lakini pia tushirikiane naye, tuzungumze naye, tufurahi naye na tujifunze kwa pamoja. Tutajifunza kwake, lakini pia na yeye naamini vipo ambavyo atajifunza kutoka kwetu. Tutakuwa na panel discussions hapa za wanawake wafanyabiashara, jinsi walivyoanza. Kwa hiyo sote tutajifunza kwa pamoja kama wanawake wa Kiislamu, na tukiamini kwamba inawezekana kama ambavyo yeye ameweza kuishika hii wizara. Lakini najua ziko changamoto pia atazisikia. Najua kuna watu hapa wanaumiza vichwa makontena ya maabaya ya Idi. Naamini kabisa kwamba yuko kwenye position ya kuweza kutusikia, lakini pia ameanza hiyo kazi tayari. Tumetoka naye huko chini, amewaona wafanyabiashara, tuko hapa wanawake wapo na meza zao hapo chini, amepita, ameona biashara zetu. Kwa hiyo naamini kabisa, na wapo ambao wamewatia moyo, na wapo ambao wamewaahidi kusaidia, kushirikiana nao, kuna ambao wamewaungisha. Kwa hiyo jamani, hili ni jukwaa letu sisi wanawake wa Kiislamu kusapotiana kama wanawake wa Kiislamu, tusilikache. Na ndio maana nawashukuru sana kwa sababu sio rahisi. Hapa najua ingekuwa zile event zetu zile za vidole juu na nini, of course zipo nyingi sana, huenda tungekuwa kwenye ule ukumbi wa Selous pale ya watu kama 1600. Lakini kwa sababu ni jambo hili inakuwa ngumu, lakini naamini taratibu tutafika insha Allah. Ladies in Islam ilianza 2021 ikiwa na wanawake 100 tu walioshiriki. 100 tu. Lakini leo hii tunazungumzia Ladies in Islam ya 4. Hapa bado watu wanaingia, tunategemea watu 400 humu ndani. Takbir. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza kuweza kufanikisha hili na kuona jinsi ambavyo tunakuwa taratibu, na ndio maana ninaamini kwamba kama wanawake wa Kiislamu tukiendelea kusapotiana, tukiendelea kushikana, taratibu tutafika hapo kwenye kujaza 1600 na hata zaidi inshallah. Na taratibu tutaweza kutransform akili zetu, mawazo yetu na kuweza kufanya vitu vikubwa na vizuri ambavyo vitaweza kutusaidia kwenye maendeleo ya imani yetu. Watu wanasema charity begins at home. Ladies in Islam inavyoanza, ilianza ikiwa kama nilivyosema na watu 100, lakini tulifanya mwaka 2022 pia tukafanya mwaka 2023, na miaka yote tumekuwa tukifanya charity baada ya event, kwamba tunapofanya hii event kila kinachopatikana kuanzia kwenye mauzo ya ticket, sponsors, lakini hata siku ya event hapa leo hii tuta fundraise, tunakirudisha kwa jamii kwenye lengo husika. Na leo hii hapa tutajikusanya tutakachojaliwa kurudisha kwa jamii kwenye mafunzo na mitaji midogo midogo kwa wanawake wanaoanza biashara ndogo ndogo ambao tayari wameshaanza biashara ndogo ndogo inshallah. Kwa hiyo kama wanawake tunaamini kabisa hii ni jukwaa letu la kuweza kutambua fursa zetu zilizopo ambazo tunaweza kuzishikilia, na ndio maana leo hapa tunashukuru tuko na watu kama Amana Bank, lakini pia wapo sponsors wetu kadhaa mbalimbali, Splendid Cargo, Mo Cargo na wengineo ambao wana fursa ambazo zitatuinua sisi wanawake. Tungeweza kusema tuuze tu ticket, tukutane hapa tuongee tuondoke, lakini haitusaidii kama hatuleti fursa. Tunapoleta fursa inakuwa ni nafasi nzuri sisi kuweza kuziona hizo fursa sawa na nafasi zetu na kuzichukua na kuendana nazo. Kwa hiyo tunapokutana kwenye jukwaa hili tunahakikisha kwamba wanawake tunatoka hapa tukiwa tofauti, na tunaamini Mwenyezi Mungu atatuongoza katika hilo. Basi na leo hapa tutoke tukiwa wanawake tofauti. Ladies in Islam mwaka huu itatambua wanawake wanaofanya biashara kwenye kategori mbalimbali. Na katika hizo kategori tulipitia mchakato. Tulitangaza kategori, watu wakawa nominated, tukatangaza finalists, watu wakapiga kura, karibu mwezi mzima tulipiga kura. Na leo hii inshallah tunaenda kuwatangaza washindi ambao wamefanikiwa kushinda tuzo hizi. Lengo la hii si kuonyesha kwamba na sisi tunaweza kutoa tuzo, hapana. Na wala si biashara kwamba Salha nionyeshe kwamba na mimi naweza kufanya event ya awards ikaenda mjini, hapana. Lengo la hii ni kuwaonyesha wasichana wa Kiislamu kwamba wapo wanawake wa Kiislamu, kama ambavyo leo hii tunapozungumza wanawake wa Kiislamu na biashara, tunaye Bi Khadija, sisi sio wa kwanza. Alikuwa mwanamke wa Kiislamu, mfanyabiashara mkubwa.
Lakini haikumtoa yeye kwenye kuwa mke bora kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia haikumtoa yeye kuwa mama mlezi bora wa watoto wake. Si ndivyo jamani? Tunasoma huko hadithi, visa mbalimbali. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi kuwa kwenye nafasi hizi au kufanya biashara haimaanishi kwamba tuache kuwa wanawake wema, tuache kuwa wanawake wa Kiislamu wenye stara zao na staha zao. Lakini zaidi tusiache kuwa walezi, kwa sababu tunafahamu kwamba mlezi bora ni mama nyumbani, na ndio maana tunachakarika, si ndio? Kwamba lolote likitokea familia isiyumbe. Basi tunapokutana hapa pia tunakumbushana vitu hivi kwamba mwisho wa siku sisi ni wanawake wa Kiislamu ambao ni lazima tuendelee kushikilia imani yetu, kutunza stara zetu, kuendelea kuwa mama na walezi wazuri wa familia zetu, kwa sababu kama tunataka kizazi bora cha kiimani ni lazima tuendelee kuwa walezi bora kwa watoto wetu. Lakini cha nne, tuwe hao wafanyabiashara wakubwa. Bi Khadija alikuwa amefanya biashara mkubwa. Na tukitaka Islamu ikue, tukikua sisi mmoja mmoja ni rahisi. Saizi hapa tutazungumza madrasa, misikiti, kuna misikiti huko imejengwa imeisha mizuri, lakini haina maji. Kuna madrasa huko zimeendeshwa, zimejengwa, watu wanafundisha watoto madrasa, lakini hakuna juzuu. Sisi tumefanya mwaka jana charity ya juzuu na mikeka, madrasa zina hali mbaya mpaka tulizidiwa, hatukuwa na uwezo wa kupeleka kwenye madrasa zingine. Sasa kama tunataka Islamu yetu ikue, manake kuanzia kwenye mmoja mmoja, tukiwa na kipato tukaweza sisi mmoja mmoja kuweza kuwa na fedha, ni rahisi kuweza kuikuza Islamu yetu. Na ndio maana leo tunakutana hapa kukumbushana kwamba tunayo nafasi na tukiamua tunaweza, lakini tusisahau maadili yetu. Kwa kusema haya machache, nadhani nimechonga tu barabara. Naomba niwakaribishe nyote, karibuni sana, mjisikie huru, tufurahi pamoja kama wanawake wa Kiislamu. Tutakula pamoja leo inshallah, tutaswali pamoja hapa na tutajifunza pamoja. Karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.